Mbunge wa eneo bunge la Githunguri kutoka Kiambu County, Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba amevunja kimya baada ya gavana wa Kirinyaga County kuzungumza kuhusiana na uongozi wa Mount Kenya. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba ameandika huku akituma ujumbe mzito sana kwake Anne Waiguru na kumwambia Anne Waiguru ya kwamba kama hataki kusupport ile one man one vote one shilling pale Mount Kenya, basi anyamaze na awache kuzungumza kuhusiana na Rigathi Gachagua. Na hivi ndivyo ambavyo Gathoni Wamuchomba aliweza kuandika pale kwenye Facebook. Dear Governor Anne Waiguru, with much respect, stop lecturing us on who should speak about what in Mount Kenya region. You are the chair of Council of Governors, sitting pretty as we struggle with the rising economic stress, closing businesses, alcoholism and neglect of projects by Kenya Kwanza regime, which you are now defending. Before you lecture us, please tell us, the COG chair, why our coffee farmers not receiving cherry fund at 80 shillings per kg as agreed during the coffee forums. Why are our people being fired in government as you watch? Why are we importing milk from other countries, yet our farmers are struggling to get their milk to processors? What happened to Kenol Marua Road completion? What happened to Mau Mau Road's completion? What happened to Ruiru 2 Dam construction? Now that you are in USA with the presidential jet, enjoy the ride quietly, but ask those wazungu to give you money to complete our projects na sio loans. And by the way, here at home we are speaking the language of one man, one shilling while you are away. Prepare either to join us or keep quiet. Kwa hivyo huo ndio ujumbe wake Gathoni Wamuchomba kwake Anne Waiguru baada ya gavana Anne Waiguru kuzungumza kuhusiana na uongozi wa pale Mount Kenya na vile ambavyo viongozi wa Mount Kenya wanaungana kwa pamoja ili waweze kusupport ile one man one vote one shilling. Na mtazamaji, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo sawa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.